Ambapo gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho leo anatarajiwa kuzindua mfumo maalum wa masomo ya roboti katika shule ya chekechea ya Buxton, kaunti ya Mombasa. Kwa sasa mtazamaji, tutaungana naye mwanahabari yetu Mariam Mwacharo ambaye amekita kambi katika kaunti ya Mombasa atufahamishe zaidi kuhusiana na hafla hiyo.
Naam, asante sana mwenzangu Kirobi kutoka studio zetu za huko Nairobi. Bila shaka tuko hapa eneo la Buxton, katika shule ya chekechea ya hapa Buxton, kaunti ya Mombasa, ambapo gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho ifikapo mida ya saa 5 hivi atakuwa anawasili kuweza kuzindua mfumo mpya wa masomo katika shule hii ya chekechea ya kutumia artificial intelligence ama roboti kuweza kutumika ama kufunza wanafunzi wa chekechea. Kumbuka kwamba Kirobi, kuna manufaa mengi ya kuweza kufunza watoto kuanzia katika chekechea kiwango cha chini kabisa kuweza kujua manufaa ya artificial intelligence kama wanavyoita Kiingereza, na vile vile pia mfumo wa roboti. Lakini pengine tu kabla sijakwambia baadhi ya haya manufaa, niweze kuungana naye waziri wa elimu Mariam Mbaruk ambaye nipo naye hapa apate kutueleza hususan ni yepi yanayotarajiwa kwa sasa na hii leo na pia umuhimu wa mfumo huo. Karibu sana. Tuanze kwanza na jina lako.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mariam Mbaruk na mimi ndio acting CC wa Education and ICT, County Government of Mombasa. So kwa leo tuko hapa Buxton kama ulivyoelezea, tunataka kuzindua rasmi hii program yetu ambayo tunaita Introduction of Robotics to Early Learners, ambayo Mombasa County it will be the first county in the country, and not only that, pia itakuwa ndio nchi ya kwanza kuintroduce robotics kwa watoto in East and Central Africa. Madhumuni haswa ya kuleta hii program, one, we wanted to be in line with the national government strategy ambayo ni under the new current system ya education is introducing technology to early learners. Lakini sisi tumeenda notch higher. Early learners tumesema wacha tuanze kwenye chekechea kwa sababu that's the only way utaweza kuidentify ile talent ya mwanafunzi, talent ya mtoto kuanzia akiwa mdogo. So that is why 12 ambao wanaenda kwa chekechea zetu za Mombasa. Lakini kwa sasa tunaanza kwa 20,000, itakuwa ni kama pilot stage, but our intention is by the time tuanza mwaka 2022 iwe zile other 78 ECDEs pia tumeanza hii program. Kwa hakika tumeona tangu hii wiki ianze, tangu walimu wawe trained, wanafunzi kidogo kuonesha ni kitu ambacho kimewafurahisha sana. Wako interested wale watoto, wanafurahia kwa sababu kwa wao wanaona ni kama vikaragosi zile toys, lakini I'm sure ikifika mwezi miezi 2 wakiona ile ability yao ya kuweza kuinteract na zile kits, kuweza kuweka different kinds of robots, itawapa ufahamu na umuhimu wa hii program kwa wao. Kwa hivyo tuona mwanzo italeta retention ya watoto. Maana watoto asubuhi akiamka atakuwa hakuna kusumbuana na wazazi, wanataka kuja shule maanake wanajua kuna ile lesson ambayo watakuwa wana interact na robotics. Pili pia we are looking at this as a future vision for the county, kuwa tuwe na mfumo wa kuweza kutap into the talent and also develop innovators within the county government of Mombasa. Hii ni chekechea na what we are hoping, because we want to lobby and also we are appealing to national government and also partners who are very much interested among the top giant tech companies kama vile Google, Huawei, tayari pia wanajitolea, wengine pia watakuwa hapa leo wanawakilisha hizo kampuni.